Yes, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Mimi ni Justa Julius, tumekutana tena ndani ya SPORTSREPLAY, msimu mpya kabisa na msimu wa kwanza kabisa na kipindi cha kwanza kabisa cha SPORTSREPLAY ambacho kinaenda hewani kupitia chaneli yako pendwa PM. Tunakurushia kutoka kwetu na tuko hapa Positive Vibes ndio sehemu pekee ambayo sisi imeweza kutualika na kuja kutupa nafasi kwa ajili ya kuketi kuzungumza mawili matatu ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Hii ndio kitu pekee ambacho tunakuwa tunakizungumza ndani ya SPORTSREPLAY. Lakini siwezi kuizungumza SPORTSREPLAY bila kuizungumza PMBet. Unaona kabisa t-shirt yangu yenyewe inajieleza ambayo nimevaa ni Playmaster. Ni PMBet ndio ambao tuko nao sambamba kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Na promotion ya Royal Sport inaendelea hivi ambavyo tunazungumza sasa hivi, na pikipiki zinaendelea kutoka kila wiki. Every week unaifahamu wewe, mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki na kuna washindi 100, wale wengine 99 wakiondoka na pesa kiwango tofauti tofauti kulingana na mikeka yao ambayo imekusanya point. Kwa hiyo endelea kubashiri kwa wingi sana, na kwa msimu huu wa AFCON odds bora za kijanja kabisa basi unazipata pekee kutoka kwa PMBet. Na nikisema msimu wa kwanza na kipindi cha kwanza kabisa ndani ya SPORTSREPLAY, tukaona kuna kila umuhimu wa kukaa na mchambuzi wa mpira, mchambuzi wa soka ambapo maarufu sana hapa Tanzania. Watu wengi wanamfuatilia, vijana wengi, wadau wa soka wanamfuatilia na wengi wameonyesha kumkubali. Kwa hiyo tukasema kwa uzito wa hii title ambayo watu wamempa, kwa uzito wa yale madini ambayo yamejaa kwenye kichwa chake, basi kuna kila haja ya SPORTSREPLAY kuanzia kwa George Ambangile. George, habari yako?
Naam, salama mambo, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Pole na hongera.
Pole ya nini tena?
Pole ya joto.
Namna tumelizoea.
Kwanza kabisa umezoea, ni kitu cha kawaida.
Acha kawaida.
Nakumbuka wakati tunakuja njiani leo hii, tuko kwenye usafiri, dereva anatuambia, tulikuja naye sasa, anatuambia ukiona kuna mtu wa Dar es Salaam mpaka sasa hivi analalamika joto, huyu ni mgeni, sababu joto lipo kila siku.
Lipo kila siku na Dar es Salaam nakwambia bora joto kuliko mvua.
We
Mvua inasimamisha yaani shughuli zetu za kila kabisa.
I beg to differ. Hapana. Hapana, mimi ni bora inyeshe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sasa inawezekana shughuli zako juu haziathiriwi na mvua.
Na ni kweli shughuli zangu ni unaona kama hapa tumekaa sasa.
Umeona sasa? We mvua, alafu kuna watu wanakuwa na shughuli zao Kariakoo, sijui Mwananyamala wapi.
Haya, hapo kweli ni mtihani. Hapo ni mtihani.
Kwa hiyo
Wanakuambia jua na mvua.
bora yani kwa hakuna afadhali, lakini kwa mazingira yetu jinsi yalivyo nafikiri bora jua. Ila sasa likizidi ndo tatizo.
Bora jua eh? Kwenye mpira jua na mvua bora kipi?
Bora jua, kwa sababu mvua pia yategemea na kiwanja. Kama kiwanja chenyewe yani kibaya, manake kitaharibika, maji yatajaa.
Sasa kiwa jua kali pia na wenyewe si watu wanahiti.
Jua si kuna namna ya muda wa kucheza, tutacheza hata saa 12, saa 1. Sasa imagine mvua inanyesha.
Sasa zile mechi za saa 8 zile, maana siku hizi kuna mechi za mpaka saa 8.
Saa 8 tutaziepuka.
Mnaziepuka, mnasogeza mbele kidogo.
Tutaziepuka. Tutazisogeza mbele.
Kwa hiyo mbali sasa na mvua na jua, George Ambangile, kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu. Yaani ukizungumza jina la George Ambangile, pengine mtu hata kama sio mfuatiliaji wa mpira, jina si geni kwake. Atasema hili jina nitakuwa nishalisikia, lakini mtu ndo sina uhakika naye ni nani huyo. George Ambangile ni nani hasa?
Mko tuwaulize watu wanne watano wanaopita. Unajua sije ukawasemea watu.
Mimi nakwambia,
Inawezekana watu hawataji hilo jina alafu ajui.
yani pengine wasijue sura, kama sio mtu mfuatiliaji wa mpira anaweza sifahamu sura, ila jina lazima itakuwa mara moja mara mbili lishasikika kwenye masikio yake.
Basi inabidi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sana.
Hiyo ni kazi yake. Sawa, ukiacha juhudi zangu binafsi, lakini hiyo pia ni kazi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu yani anaweza, yeye ndo anaweza kupandisha kule, na akiamua ukiwa kiburi sana na kupeleka.
Anakushusha. Kweli.
Kwa hiyo namshukuru sana, lakini ukiacha juhudi zangu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Hongera sana. Kwa hiyo George Ambangile ni huyu ambaye tunamuona kwenye mitandao au kuna other side ya George Ambangile ambayo hujaiweka lakini unatamani watu waifahamu?
Asante. Mimi kwa bahati, sijui niseme bahati mbaya au nzuri, maybe niseme bahati nzuri. Yaani Ambangile ambao wanamuona kwenye michezo ndo Ambangile yule yule. Utofauti tu ni kwamba Kwa ambao wananipata kwenye michezo, sio wote wanaopata fursa ya kuonana na mimi nje ya michezo, lakini ni Ambangile yule yule tu,
Kwa nje ya michezo ya Ambangile ni nani?
Normal guy tu, yani mtu wa kawaida tu, yani ambaye unajua huwa napataga hizi kauli, George kumuona kazi kweli kweli.
Unajifungia sana ndani.
Ni kwa sababu pengine sio mtu sana wa kutoka.
Hebu tuweke clear, unajifungia, unafungiwa?
No, sio kufungiwa kwa sababu huu utaratibu ninao kabla hata sijaoa.
Oh.
Yani kati ya vitu ambavyo mimi na enjoy sana ni kukaa ndani. As long as kuwe na umeme.
Okay. As long as hiyo ni point.
Kuwe na kusipokuwa na umeme sasa ndani panakuwa panaboa.
Ukae ya kukaliki.
Kwa sababu yani mimi nikikaa ndani manake moja nina huduma ya internet, kuna TV, and then hata kama hali ya hewa kama hii manake either ni AC ama feni. Kwa hiyo maisha yangu asilimia kubwa pia yako kwenye simu, yako kwenye TV. Kwa hiyo mimi nikiwa ndani kama siangalii mpira manake itakuwa ni music, movies, nikichoka manake nitalala. Kwa hiyo depends labda, yani sio kwamba sipendi, maybe sikuwahi labda kuwa hivyo. Maana mtu anaweza akasema labda huyu hapendi kutoka.
Aha.
Sio kwamba sipendi. No, afu actually hata watu ambao huwa wanatoka hizi Friday, hizi sijui Saturday. Actually kwa muda nawaonea wivu, sasa, wanawezaje? Yaani natamani na mimi ningekuwa natoka hivyo na kurefresh. Ila matukio ambayo natoka sasa yatakuwa yale matukio ambayo pengine yanahusisha pia sehemu yangu ya kufanyia kazi. Pengine kuna bonanza la mpira sehemu, unakutaga yale mabonanza ya TFF, mabonanza ya waandishi wa habari, sijui labda kuna mabonanza ya kampuni za simu, sijui yani hivi.
Ndio hivyo.
Lakini au labda itakuwa tu labda ni sherehe labda harusi ya mtu ninayemjua ama vipi. So ndaweza nikatoka katika maeneo kama hayo, lakini sio kwamba sitamani, natamani na mimi siku moja zile Ijumaa.
Mbona kama unamuonea Mrs. Ambangile? Au hii ndo type ambayo na yeye pia yuko?
No. Sasa kwa bahati nzuri ndio ile wanasemaga ndege wanaofanana.
Wanaruka pamoja.
Kwa hiyo yeye na mimi yani ni kama copy and paste.
Ni hivi.
Wote tunapenda kukaa ndani. Yaani wote tunapenda kukaa
Basi kama ni hivyo sawa. Ila ukikutana na ingetokea ungekutana na wewe hapo ni mtu wa ndani alafu mwingine anapenda kutoka,
ndani. Sasa hapo maana yake kuna mmoja ingebidi abadilishe utaratibu.
lazima. Yani lazima.
Au vinginevyo basi ingekuwa tungekutana katikati ya barabara, bwana, wiki hii inabidi iwe hivi, wiki hii inabidi iwe hivi.
Lazima iwe hivyo. Kwa hiyo it's well and good, eh?
Yeah, it's well.
Ulikuwa unashauri hapa vijana kuhusu nini ndoa?
Kuhusu ndoa? Waoe.
Ulikuwa kwenye, ilikuwa background ukawa unawashauri vijana kuhusu ndoa. Uliwashauri nini?
Niliwashauri kwamba actually huwa sipendi kwanza kumshauri mtu kuhusu ndoa, kwa sababu huwa ninaamini kwamba kwenye ndoa hutakiwi kumsukuma mtu. Muda ukifika mtu hata umsukume. Yeye mwenyewe atakuja kukuambia bwana, mimi naoa au mimi nimepata mchumba naolewa.
Kwa ni nzuri mbaya?
No, mimi nafikiri ni nzuri kumwacha mtu awe tayari kuliko kwenda kumpush bwana oa, bwana oa. Kwa sababu wewe unaipusha uende kuishi na yule mwanamke mmoja.
Okay.
Alafu pia hujui yeye mwenyewe ana utayari kiasi gani. Mara nyingi watu ukiwaambia utayari atakwambia pengine kiuchumi.
Speaking of George Ambangile, Mr. Ambangile ambaye tayari ana missus wake mpaka sasa hivi. Mimi kusema ukweli mimi nawafuatilia. Nikisema na sio nakufuatilia, nawafuatilia.
Ndio.
Hongera sana. Mkeo jiko analijua.
Asante sana. Ya kweli.
Jiko analijua. Yaani kama ni kulifahamu jiko tu kwenye zile qualities za mwanamke, basi yeye amejaliwa. Napokea hongera zangu kutoka kwake mpaka sasa.
Na zimefika, utaona.
Nashukuru Mungu. Kitu gani hasa George unapendelea kula kutoka kwake?
Mimi kiukweli sina ile choice namba moja bwana, hii ndio yenyewe. Inategemea tu siku hiyo labda nimetamani nini, lakini as ile chakula ambacho ni favorite, unajua mi sio kijana labda wa miaka 2000 na kitu kwa hiyo ya huko nyuma. Kwa hiyo vijana wa huko nyuma huwaambii kitu kuhusu wali maharage.
Ndio swali.
Kwa hiyo yani wali maharage, nyama, yani ndio kitu napenda. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua yani, sema sasa kwa sababu napenda sana kufanya mazoezi afu naogopa sana mambo ya wanga.
Okay.
Kwa hiyo hata wali huwa nakula mara moja moja sana. Ila ni kitu ambacho yani nikiona tu wali maharage na nyama,
Aha. Bah.
Hakuna namna.
Yani simu naweka pembeni, sitaki kutikisika, yani concentration yangu yote inakuwa pale tu.
Ni bora usiione. Okay.
Lakini kuhusu tu napendelea nini, vyakula vya aina yoyote, as long as anapika wife. Yani nategemea siku hiyo tu nina mood ya kula nini.
Hivi kuna actually nafahamu unaweza ukawa uko nao baadhi ya wachezaji urafiki wa karibu,
Yes, yeah.
ulaji wao kwa wewe mazingira ambayo tayari unaishi nao, unadhani yanaakisi career zao wachezaji wa Kitanzania?
Kwa bahati mbaya huwa sifuatilii sana jinsi wanavyokula. Pengine tu labda naweza nikajua jinsi wana staili yao ya kuishi ambayo ninaona, na ndio maana ninaona kwa nini hata uwanjani wanakuwa wanadumu kwa muda mrefu. By the way, kwa wachezaji ambao niko nao karibu sana naweza nikasema kama wangapi? Kama wanne hivi. Mohamed Hussein, Faisal, Dickson, Kibwana.
Okay.
Yes. Kibwana na Dickson sana sana urafiki wetu ulianzia kwa George Job kwa sababu ana manage, lakini pia katika yale matamasha yao yale. Yes, na hapo ndo urafiki ulianza zaidi. Na Mohamed Hussein, Faisal, yes, Faisal nimeanza naye nafikiri kama huu mwaka wa pili maybe, fahamiana vizuri.
Okay.
Kwa ni kwa sababu ya lifestyle yao huwa siwaonaji yani kwenye siji mapati manini. Kwa hiyo naona ile lifestyle yao inawafanya, ndio maana unaona hata wakiwa uwanjani wanadumu tu msimu kwa msimu.
Wanaweza kusustain kwa muda mrefu.
Yes, exactly. Kwa kuhusu jinsi wanavyokula I don't know, ila tu Dickson anakula. Dickson Job? Dickson Job anakula.
Anapeleka.
Kuna siku tulifikaga pale sehemu moja hivi, tulikuwa mimi, Dickson, Kibwana, Msheri, Job sijui. Dickson mwanangu, ukiwa unakula na Dickson usipige story.
Kwamba ukigeuka ukikoti.
Aya, Dickson anakula ise. Ona tu ule mwili ise, Dickson anakula.
Ndo nashangaa sasa na ule mwili wafu ukiniambia leo hii Dickson anapeleka kama viendani hivyo vitu.
Yuko vizuri? Yuko vizuri.
Au ndo zoezi pia linaweza kuwa.
Yeah, asema mimi simshangai. Simshangai. Sikuwahi kucheza mpira katika level ya juu, lakini hata mimi nakumbuka kipindi ambacho niliwahi kufululiza sana niwe nacheza sana mpira. Nilikuwa naona hata portion ambayo inaingia.
Okay.
Kwa hiyo mimi sishangai. Sasa imagine kwa yeye ambaye anacheza professional football. Yaani mazoezi yake yeye na mimi nilivyokuwa nafanya tofauti. Mimi kipimo kile tu nilikuwa nakula sana. Yeye je?
Na kwa maana sasa inawezekana energy ambayo anayotumia uwanjani ndo anaye.
I say you have to eat. Inabidi ule vizuri.
Lakini sasa hii ingekuwa kwa kila mchezaji
Kuna wengine tu yani ile level ya appetite ndogo, lakini tu akiamua tu kukaa hivi kula, Wewe utakaa pembeni ataendelea hivi.
hawezi kushindana nao. Vitu vitajitenga tu.
Vitajitenga tu hivi.
Na okay. Tanzania tupo kwenye AFCON sasa hivi. Tunavyozungumza, mchezo wa kwanza tumetoka kucheza, tumepoteza goli 3-0 baada ya kuona yale matokeo. Kwanza vile mechi ambavyo wewe ulitazama na matokeo yale ambayo tumeyapata. Ni karibia naweza nikasema 80% au 90% wa Tanzania hawaamini kama tunaweza tukatoboa hata kwenye ile kundi.
Well, nafikiri wa Tanzania hiyo imani inakuja ni kwa sababu pia baada ya mchezo wetu waliangalia mchezo wa Kongo na Zambia. And then wakaona zile timu mbili jinsi zilivyocheza, alafu wakalinganisha na sisi tulivyocheza na Morocco, wakaona chances hapa ni ndogo sana.
Okay.
Ila mimi ninachoamini siku zote ni kwamba kila mchezo una mahitaji yake, na ni maisha tu ya kawaida tu, sio tu kwenye mpira, hata makazini. Unavyoenda kazini Jumatatu inawezekana ikawa ni tofauti na Jumanne atakavyoenda tofauti. Kwa hiyo inawezekana Jumatatu umeenda ujui Jumapili huyu mtu alikuwa vipi, labda hayuko sawa. Jumanne pengine anaona leo kama vile kuna kitu motisha sasa hivi kinachonsukuma, and then ukaona standard yake ya ufanyaji kazi pia imesogea juu. Kwa hiyo kwa picha tu ya awali, kwa jinsi tulivyoona Kongo na Zambia walivyocheza, and then unaangalia timu yetu ilivyocheza, unaona kuna ugumu mkubwa sana, kuna mlima mrefu wa kuupanda, na ndivyo inavyotakiwa kwa sababu hii ni krimu ya timu ambazo zime qualify. Kwa hakuna mechi nyepesi, hakuna timu ambayo ni dhaifu. Kwa ili kuvuna alama tatu au kupata chochote, maanake lazima uwe kwenye ubora wako.
Kwa naelewa Watanzania kwa nini hiyo hofu, lakini hata hofu nyingine inakuja ni kwa sababu hii sio ligi, hii ni cup competition ambayo kwenye makundi wanakutana na mechi tatu tu. Ingekuwa ligi tungesema tuna mechi maybe tumeshacheza moja, basi tuna mechi zingine labda 29 zimebaki. Ni nyingi sana za kurecover. Lakini hapa kuna mechi mbili tu zimebaki za kurecover. Kwa hiyo huo ndio ugumu mwingine unaokuja.
Na sio tu mechi mbili, mechi mbili na Zambia na Congo.
Exactly. Kwa hiyo yani ndio ugumu wenyewe unaokuja. Na nafikiri hata tungekuwa tunacheza hata na Guinea Bissau, hakuna mechi rahisi hata kidogo.
Hivi unadhani kuna kitu ambacho tunaweza tukawadai wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kwenye mechi ile ya kwanza au kwenye michuano kwa ujumla?
Well, nafikiri mi huwa ninakuwaga na utaratibu wangu wa kumdai mchezaji. Nitamruhusu mchezaji apoteze mechi kupitia mbinu na ufundi.
Okay.
Lakini sitoruhusu kuona mchezaji anapoteza mechi kwa sababu mvivu uwanjani. Kwa sababu minimum requirement ya athlete yoyote, professional yoyote, uwe unacheza mpira, basket, tennis, sijui chochote kile, minimum requirement ni kutoa 100% pale unapokuwa uwanjani au katika sehemu yako ya kufanyia kazi.
Uwanjani, yeah.
Na hiyo ni ipo pia hata kwa wafanyakazi wa kawaida au hata kwa wafanyabiashara. Toa 100%, alafu vitu vingine vyote tutajua, kwa sababu football huwezi kucontrol matokeo. Unachoweza kucontrol ni wewe juhudi zako. Kwa hiyo unapambana, unakimbia zaidi, unawania mpira. Ukishafanya hivyo vitu and then vile vingine tutaviangalia sasa, kwa sababu kama mpinzani wako amekuzidi hakuna kitu unaweza kufanya, kwa sababu nayo ipo siku ambayo huwa unamfunga mtu. Ukimfunga yule mtu manake naye hakuwa na kitu ambacho anaweza kufanya, kwa sababu ulishamzidi kiufundi na kimbinu. Kwa Morocco alituzidi kwa kila kitu, kiufundi, kimbinu, bora wa mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mahala unafika badala pengine sisi ya kukaa na kusema ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Well, nawaelewa Tanzania kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Kwa hiyo kuna muda unakaa unamsahau mpinzani, unajiangalia wewe tu, ningefanya hiki, ningefanya, nisingefanya. Lakini hakuna hata mahala ambapo kwa ukubwa tumeongea kwamba jamaa, ngoja tuweke pause. Je, mpinzani wetu alikuwa mbaya? Yo, kumbe alikuwa bora zaidi yetu sisi.
Tena kwa ubora, yani hakuna chance yoyote ya kuweza kuicompare Tanzania na Morocco.
Yes. Na Morocco. Kwa hiyo yani mi nafikiri ujue ukiona watu wanaongea hivyo kwa huzuni, kwa kukasirika, maanake wanajali. Kwa hiyo nafikiri hata wachezaji wenyewe pia watakuwa disappointed, ila kuna namna itabidi pia wawaelewe Watanzania. Ukiona unafungwa vile alafu watu wanaendelea shughuli zao kama kawaida tu, wewe mwenyewe utasema sasa huku tumekuja kufanya nini? Kumbe mbona hata watu hata wakasiriki, maana yake wametutupa yani chochote kitachotokea haya. Lakini ukiona watu wanakasirika, maana yake wanajali, yani wanatamani kuona mnafanya vizuri zaidi kwa ajili ya furaha ya taifa.
Okay.
Kwa mi actually naelewa Tanzania ambao wanakasirika, lakini pia ninawaelewa pia na wachezaji ya benchi la ufundi. Ni ngumu sana dhidi ya Morocco. Tunaongea timu ambayo miezi michache tu iliyopita hapo walicheza nusu fainali ya kombe la dunia, na sasa hivi tukiangalia hata katika viwango ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Kwa obviously ilikuwa ni maji marefu. Nafikiri hata ukiangalia hata kwa mechi yenyewe jinsi ilivyo, sikuona mechi ambayo tungepata yale matokeo ya miaka 6-7 iliyopita kwamba tukicheza na timu bora tunafungwa 7-5, sijui 6. No, no, no. Unaona ni mechi ambayo kidogo vijana wetu wanaweza basi wakafanya kazi fulani uwanjani. So hiyo ishatokea, unafunga ukurasa and then unaangalia mechi zingine mbili. Tukibaki tu watu wakalaumiana, ilikuwa maana tangu siku ile mpaka leo mazungumzo ambayo unapita mitandaoni au wapi ni kuhusu tu mechi iliyopita. Guys, hatujamaliza hata mechi mbili zingine.
Zinazungumzwa tu ile. Na hivi unaweza ukaizungumza kuhusu nini kwenye nafasi ya ulinzi? Kwa sababu nakumbuka kwenye ile mechi ni kama ilikuwa na pressure sana. Ilikuwa inafanya makosa mengi sana. Alafu baada ya kuizungumza nafasi hii ya uzuiaji, nataka uzungumze neno kwa Aishi Manula. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi mbali tu na watu kutupia lawama nyingi kwa timu ya taifa kwa ujumla, lakini Watu wanazungumza especially ile red card ambayo tulipata kutoka kwa Nova, yani ilikuwa ni kama pressure ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini vile vile watu wamekuwa wakitupa lawama sana kwa Aishi Manula kwa magoli ambayo alikuwa amefunga, especially goli la kwanza na la tatu kama sikosei. Hii ndo ambalo watu wengi sana walikuwa wakilaumu.
Kwanza kwenye issue ya ulinzi ni siku hizi mpira wanaozuia ni timu nzima. Kila mtu lazima afanye kazi ya ulinzi pale ambapo timu haina mpira, sio tu jukumu la mtu mmoja. Na nafikiri kwenye kazi ya ulinzi kama nitakaa hapa afu nitaanza kuangalia nikitoa kwa mfano kwa 100%, licha kwamba tumeruhusu magoli matatu, lakini mimi nitasema kwa asilimia zisizopungua 80 kazi ya ulinzi tulifanya vizuri sana. Vizuri sana, kwa sababu moja ya kipimo cha kazi yako ya ulinzi ni jinsi gani unavyompa kazi ngumu mpinzani kukufungua wewe na kupata nafasi ya kufunga. Morocco ilibidi wafanye kazi ya ziada, haikuwa rahisi kwao kwa sababu walikuwa hawapati space za kutosha. Timu yetu ilikuwa inazuia vizuri sana nyuma kwa idadi nzuri ya wachezaji, organization ilikuwa nzuri, wanaongea sana kwa na hakuwa na watu kutegeana, huyu akiwa nje ya position mwenzake anaenda anamsaidia. Haikuwa rahisi kwa Morocco, na nafikiri kwa goli la nimeweka 80% kwa sababu pengine goli la kwanza tungeweza kufanya beta zaidi ya pale, na sio tu Aishi, nafikiri ni combination ya Aishi na hata wachezaji wengine.
Okay.
Kwa Aishi kwangu mimi ilikuwa ni kawaida, golikipa ukipanga ukuta upande mmoja na ukikaa upande mwingine, basi hakikisha ule upande ulio kando uko salama. Mpigaji mzuri inabidi auvushe mpira juu ule ukuta uingie. Kwa hiyo Aishi alichokifanya pia namuelewa, ni kama alikuwa anataka kumuibia Ziyech kwamba in case Ziyech akivuka kwenye ukuta, basi yeye mwenyewe Aishi amepiga angalau hatua moja kuwahi. Kwa bahati mbaya wakati anapiga hatua moja kufuata kwenye ukuta mpira ukaja huku.
Ukapiga upande mwingine.
Kwa hali ya kawaida jinsi ya kusave ule mpira, kama angekuwa eneo lile lile, maanake ule mpira ulikuwa hapa, au hata kama kuutoa kwa mbali.
Yeah. Angeweza kutoa.
Kwa hata alivyoupunch ni wachezaji takriban wawili au watatu wa Morocco ndio walikuwa wa kwanza kureact. Sisi wachezaji wetu walikuwa wapi?
Okay.
Kwa
Ni kama walikuwa wana expect Aishi Manula ata
Aishi, yes. Na kwenye mpira tunasema tegemea jambo ambalo haliwezi kutokea. Siku zote tegemea jambo ambalo haliwezi kutokea. Kwa nafikiri hata wachezaji wetu walisinzia katika wakati muhimu, na wachezaji wa Morocco waliwaonesha kwamba katika stage kama hii aina hili ya kosa linastahili adhabu. Na wale ni wachezaji ambao washakutana na ile hali mara kwa mara, wamecheza mashindano makubwa ya World Cup, ya Champions League. Kuna wachezaji wacheza mashindano ya Champions League.
Yeah.
Kwa maeneo kama wale washakuwa wanajua kabisa tutegemee jambo ambalo haliwezi kutokea. Kwa hali ya kawaida pengine, kwa hali ya kawaida ni kipa adaki. Nini ambayo nitegemee ambayo haliwezi kutokea? Kipa anaweza akapunch.
Yeah.
Ngoja nitegemee hii. Kwa wakati unapigwa ngoja tuende tu.
Pale atakapo punch basi mimi nafasi niitumie.
Mimi niko. Yes. Kwa hiyo nafikiri ni hilo tu, lakini magoli mengine yote hakuna goli lingine ambalo Aishi angeweza kusave. Goli la tatu En-Nesyri anapiga pale pale karibu, ni ngumu. Ukiangalia kwenye replay unaweza ukaona rahisi, lakini katika real time ule mpira unaenda kwa kasi kubwa. Goli la pili anafunga Azzedine Ounahi, hakuna namna yote Aishi ana save. Magoli mengine ukiacha ile la foul, magoli mengine yale mawili ni class. Ni class ya juu sana ya Morocco.
Okay. Okay. Sawa. Mbali sasa na timu yetu kucheza, maneno yamekuwa mengi sana sisi kwenye AFCON. Kuanzia kwa kocha yeye mwenyewe amekuwa ni kama chanzo cha kuibua hili na kuibua hili na kuibua hili. Kwa haya ambayo anazungumza kocha, amezungumza mengi sana. Kaizungumza kuhusiana na timu ya taifa ya Morocco. Kuna muda ilikuwa wakati kuna baadhi ya interviews nilikuwa nikisikiza nasema okay, kocha anazungumza kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, ehe, au mtu mwenye utaifa wake mwingine tofauti na Tanzania.
Au kama mshabiki.
Nilikuwa napata picha hiyo ya kujiuliza maswali kama hayo. Nadhani pia hata rais wa TFF Wallace Karia naye akareact, akazungumza, akasema, alizungumza kuhusiana na ratiba alivyozungumza, akasema alichokizungumza kocha Adel Amrouche ni msimamo wake yeye, sio msimamo wa taifa au sio msimamo wa TFF kwenye hili ambalo amelizungumza.
Wake sio msimamo wa taifa.
Haya yanayoendelea sasa, wakala, majina mengi sana anaitwa wakala, anaambiwa anazuia wachezaji. Kwa haya yote Yanaweza kuwa na impact gani hasa kwenye sisi tulivyo kwenye hii michuano mikubwa ya AFCON?
Well, uzuri hata rais wa shirikisho ametoa tamko na nafikiri kuna namna tu kwenye maisha ya kawaida binadamu hutakiwi kuvuka mstari fulani. Yaani fanya kila kitu lakini kuna mstari hutakiwi kuvuka. Na nafikiri Adel alivuka mstari. Yale maneno alikuwa anaongea kuhusu Morocco wenyewe ndo kila kitu, wanapanga waamuzi, wanafanya nini. Nafikiri yale yana athari yake kubwa sana kwa sababu tunaongea issue ya kupanga matokeo. Ukiwa na influence kwa waamuzi, maana yake unapanga matokeo, kitu ambacho si very serious.
Na yani kwenye mpira ni very sensitive, hata ikiwa kwenye mpira wa chandimu.
Yes, ni sensitive, lakini ina maana Morocco alipanga mpaka waamuzi wa fainali za kombe la dunia.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Exactly, yani. Kwa hiyo ifike mahala ni kwamba engo ambayo pengine mimi nilikuwa naiangalia kwake, I don't know kama Nendo alikuwa kwenye engo hiyo kocha. Kwenye football kabla ya mechi tunasema kuna yale maneno ya kumtoa mwenzako mchezoni, it's mind games. Lakini mind games za namna ile ni hatari sana kwa sababu zinaweza zikaibua mambo mengine. Hivi imagine kwa mfano Morocco angefunga goli ambalo lenye utata. Ingekuwa hatari, angesema yale yale.
Yale aliyozungumza.
Kwa hiyo nafikiri kwa kocha ifike stage kwamba achague vizuri maneno yake ya kuongea, nini anatakiwa kuongea kwa wakati gani. Nafikiri kwa best interest ya taifa. Ya mimi nimependa kwa sababu rais wa shirikisho ametoka na amesema. Hopefully Adel sasa hivi ataconcentrate zaidi na timu na kuacha ya maneno ambayo alikuwa anaongea. Anaweza akaongea maneno mengine tena ambayo ya kusema ya mind games, lakini sio ya kuhusu waamuzi, kupanga nini, kupanga hiki. That's dangerous. Ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo hopefully hayo yameshapita na yeye mwenyewe, kwa sababu naamini watakuwa tayari washamwambia. Kwa hiyo naye atakuwa, yes, atakuwa anajua hiki hakitakiwi kuzungumzwa tena, na kama ilikuwa ni mind games basi haijatusaidia sana sana.
Tayari watakuwa washazungumza mpaka sasa hivi.
Inawezekana labda iliwapa hasira pia hata wachezaji wa Morocco.
Kwa sasa huyu ametuambia hivi, tuambie sasa tukamuonyesha.
Aya, ngoja basi tumuoneshe. Hapana, lakini nafikiri wale wachezaji ni very professional. Hawezi kusikiliza maneno ya Adel afu waseme tucheze kulingana na kocha wao walichokisema.
Tukamkomoe.
Wenyewe angezungumza asingezungumza, tayari walikuwa na game plan yao jinsi gani watakavyocheza.
Haya sasa yanaendelea kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa na Adel Amrouche.
Well, kwa sababu wanao wenzangu wengine wa Tanzania kila kitu wanaoyaongea, mara nyingi napenda kuongea kitu ambacho nakijua na nimekithibitisha. Sijui niseme kakaangu au mjomba wangu Mrisho Mpoto aliwahi kuongea neno moja hivi linanisaidia mpaka leo. Alisema ni heri ujikwae kidole chako kuliko ulimi. Kidole chako ukijikwaa unaumia wewe mwenyewe, hapo hapo umetulia, maumivu yako utabaki mwenyewe. Ukijikwaa ulimi, moja itakurudia, utajiathiri wewe, lakini athari nyingine itakuwa kwa watu wengi mno mno. Kwa hiyo nisije na mimi labda nikaongea jambo ambalo moja sina uthibitisho nalo, sina uhakika nalo, afu niliongee tu ili mradi nimeliongea ili wanaonifuatilia wasikie na George naye ameongea. Nina uhakika kiasi gani, nithibitishe kiasi gani. Na hata hawa ambao wanatufuatilia ambao wanakuwa wanakupa pressure ya kuongea, utaongea pale watafurahi. Siku uthibitisho ukija kwamba umekosea, ni hao hao watakukaanga. Kwa hiyo be very careful, yani ukifanya maamuzi kwa sababu ya msukumo wa kitu fulani na fulani wanafanya, ambao wanaongea hopefully wana ushahidi. Kwa hiyo mimi siwakatazi, maana hatuwezi wote tukapata hizo info. Kwa ambaye amepata hizo info anaongea, that's good. Mimi na support mtu ambaye ana info na kuongea, lakini mimi ambaye sina info naongea kwa sababu gani? Alafu pia siwezi pia kukubali tu info za mtu tukatoka bwana, hiyo ni kweli, na show me mpaka nione. Kama hamna, ina mimi niamini maneno yako.
Let's say kwa wachezaji ambao tayari wameshakutana na kwenye hili sakata, yani wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao wameshazungumzwa kwamba wanahusika na Adel Amrouche na effect ya Adel Amrouche moja kwa moja, unadhani kuna mchezaji yoyote ambaye pengine quality yake, kwa mfano Kibu, niliona mzee wa Jambia aliandika kitu, nadhani ni leo asubuhi ndo nimeona mimi ile post ya mzee wa Jambia.
Kama nani?
Ameandika Kibu alikaa nje kwa sababu ya kocha alihitaji kumtumia M'Mombwa kwa dakika 90. Akawa ameandika kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna impact yoyote au unaona kuna effect yoyote ambayo maybe Kibu angekuwa nayo kama angeingia kwenye kikosi?
Okay. Okay. Yeye ana evidence, so I give it to him. Kwake it's okay. Kwangu mimi labda ingekuwa tuna vitu vya kuhoji. Kabla ya Charles, Adel hujua amemtumia sana Kibu.
Ndio.
Kamtumia sana Kibu. Kwa hiyo angekuwa ni mtu labda ambaye anaona huyu anifai, asingekuwa hata kwenye kikosi cha mwisho. Angemwacha huko huko tu Tanzania. Makocha wanafanya maamuzi. Wanafanya maamuzi ambayo wanaamini ni kwa manufaa ya timu. Kwa kama alifanya maamuzi kwa interest zake mwenyewe kocha, nafikiri hiyo ni unprofessional.
Okay.
Na hiyo ni kitu ambacho kuthibitisha ni kazi, kwa sababu ukimuuliza hapo maswali hawezi, yani atakuthibitishia vipi kweli nilifanya maamuzi kwa sababu huyu yuko kwenye agency yangu na huyu sio? Hawezi kuongea hivyo. Clever na smart enough, anajua kwanza, kwa sababu hata kanuni zinazuia, hazihitaji makocha wawe mawakala.
Yeah.
Yes, kwa hiyo yani ni ngumu kwangu mimi kuthibitisha. Lakini ukiniuliza ni kweli nilikuwa naona pengine Kibu angekuwa na impact. Unajua kwenye football ni rahisi sana kusema jambo likitokea. Nimeona kwa mfano jana wengi walikuwa wanamtupia lawama Iñaki Williams kupiga pasi fupi, Misri wameenda kufunga. Wengine wanasema si angepiga tu pale nje. Mimi sikuona tatizo la yeye kupiga ile pasi. Tatizo ni kwamba pasi tu ilikuwa fupi, hakuipiga na uzito sahihi. Kwa sababu angeipiga na uzito sahihi ile pasi ilikuwa inafika kwa golikipa. Kwa tunamlaumu ni kwa sababu pasi haikuwa na uzito sahihi, mchezaji wa Misri kautokea akafunga. Kwa hiyo inakuwa rahisi kusema angepiga nje, lakini ile pasi ingefika, mtafutie mwanadamu yoyote kama angesema kwamba angepiga nje.
Angefikiria hii pasi.
Ishamfikia kwa kipa na kipa ameondoa na goli alipo. Baada ya kipa kuondoa ule mpira, siamini kama kuna binadamu angesema kwa nini kamrudishia kipa kaondoa, kwa nini asingepiga nje? Kwa sababu ukipiga nje inakuwa wa kurushwa ambao kwa faida ya Misri unakuja kwenu, lakini umeenda kwa kipa kaupeleka mbele, umeenda kwa mchezaji mwenzenu. Kwa hali ya kawaida binadamu tu subconscious tulivyotengenezwa kwenye ubongo wetu, binadamu sisi ni wabobezi katika kupata majibu sahihi baada ya tukio kutokea. Lakini kabla ya tukio kutokea hatuna hayo majibu. Kwa sababu sasa hivi tunasema hivyo kwa performance yote ile ya Charles, mathalan ile mechi bado 1-0,
Okay. Bado 1-0.
dakika 92 anafunga goli. Kusingekuwa ujue na maelezo ya kwa nini Kibu hajacheza. Kwa nini hawasemi Kibu asingecheza mechi au asingekuwa kwenye nafasi ya Charles M'Mombwa katika mechi ambayo Charles alifunga goli iliyotupeleka Afrika? Akuongea maneno kwamba Charles hakutakiwa kuwepo uwanjani. It depends. Sometimes Kibu anaweza kuwa uwanjani, of course, kwa nini mtu fulani asingekuwepo? Ndio maana nasema ni kwamba I understand, sio kwamba nawapinga, naelewa kwa nini wanataka Kibu kwa sababu ni powerful, ana kasi, ana energy, naelewa. Lakini ni rahisi sana kufanya hivyo ukiwa nje. Rahisi sana kufanya hivyo mechi ikiwa imeisha. Mechi ikiwa inaendelea ni moja ya kazi ngumu sana kuwa na tactical management wakati mechi inaendelea. It's very difficult. Kwa nawaelewa kwa nini wanasema hivyo, lakini pia naelewa kwa nini Charles pia alikuwa ameendelea.
Okay.
Kocha anakuwa na imani yake, labda itatokea, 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 lakini muda ndo unazidi kwenda. Kwa kufanya substitution pia nayo ni skill set nyingine. Kuna makocha wengine wako very good kuspot haraka sana kufanya substitution.
Okay.
Wengine hawako hivyo. Najua baada ya hapo kwenye comment hapo watu wanasema Ambangile anapenda kutetea makocha, lakini mimi natetea hivyo kwa sababu naamini kwenye kufanya maamuzi kwa ajili ya kitu sahihi. Nafikiri kuna gwiji mmoja alisema, sijui ni Johan Cruyff ambaye ni marehemu. Kuna gwiji mmoja hapa, kama nitakumbuka baadaye jina lake, aliwahi kusema kwamba kila mchambuzi ni bora sana pale mechi inapoisha, lakini hakuna mchambuzi ambaye anaweza akaniambia nini kitatokea kwenye mechi.
Yeah.
Kama sisi kweli ni tuko hodari, Tuianalyze mechi kabla haijaanza, tuianticipate hivi ndivyo itakavyokuwa na hiki kitachotokea.
Kabla.
Lakini tunakuwa magenius mno mechi ikiisha,
Baada ya kile kitu kutokea ndo unakuja kufanya summarization ya kile ambacho kilitokea.
itakuwa magenius. Yes. Lakini wewe pita hapa katika nchi yetu ya Tanzania, tutafute sisi wachambuzi ni wangapi ambao mara nyingi tuna analyze mechi kabla haijatokea kwa usahihi.
Okay.
Ikishaisha, we are the best in the world.
Sawa. Kwa hiyo Adel nafasi yake iendelee kuwepo Taifa Stars?
Wewe kwa bahati mbaya mimi tangu niko Magic Channel 10 mpaka nimetua Wasafi mpaka wapi, katika kazi yangu ya uchambuzi hata siku hii moja, yani hii kwa mtu ambaye anabisha, kama anaweza akaitafuta hiyo siku ambayo nilitamka ile neno ambalo nakuja kukuambia, nipo tayari kumpa hata milioni 10.
We.
Nipo tayari kufanya hata hivyo, yani tuna sign kabisa. Hata siku moja sitokuja kukaa sehemu yoyote na kusema taasisi fulani imfukuze kocha, kwa sababu naamini sio kazi yangu.
Okay.
Waliomwajiri ndio wana kazi. Mimi kazi yangu ni kuanalyze kile ambacho anachokifanya and
Ngoja nikuulize swali. Sawa. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji progress kutoka pale AFCON ya 2019 mpaka AFCON ya 2023 mpaka inayokuja. Tunahitaji progress Taifa Stars.
Yeah.
Tunamhitaji mtu mwenye quality, mtu mwenye mbinu, mwenye mifumo kama ya Adel Amrouche kwenye kikosi cha Taifa Stars kuikuza ili tunavyoenda kwenye AFCON nyingine tusiwe Tanzania huyu ambaye 2019 na 2023 ni kama hawana ukinzani.
Swali zuri sana, ngoja nikujibu kama ifuatavyo. Kwa bahati mbaya sana sisi katika nchi yetu hakuna kocha ambaye amewahi kutosheleza. Kwa bahati mbaya sana.
Okay. Hilo ni tatizo.
Amunike aliwahi kutufikisha AFCON lakini tukamwambia ondoka hutufai. Kim Poulsen hapa tukamfukuza. Ndairagije hivyo hivyo. Yaani si hakuna kocha ambaye amekutufaa. Hiyo inakueleza nini? Tuna shida nyingine tofauti na kocha.
Okay.
Yes. Mpaka tutatue hizo shida zingine ndio tutaanza na kocha.
Ambazo ni zipi sasa?
Kwangu mimi kwa kocha ni kama jani. Kwa hiyo tuna mzizi kwanza wa kuutatua kwenye shina, afu tutadili na jani.
Oh.
Kwa tukishamaliza huku kote tuanza, je, ili jani tulipruni kwanza likae hivi au jani hili likoje? Tunahitaji jani ambalo la kijani sana ama kijani ambayo imepelea. Lakini mpaka tuwe na mamlaka ya kujaji lile jani, maana yake huu mzizi tumeutibu vizuri na shina lake na nini. Na hili tatizo nilikuwa na discuss na watu kwenye Twitter, sio kazi ya mtu mmoja wala sio kazi ya federation peke yake.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa wakati wako George leo hii.
Asante sana.
Nimeenjoy actually.
Asante sana.
Shukrani sana. Naamini hata kwa wewe pia mtazamaji wa PMTV kuna mengi sana ambayo umeyapata kutoka kwa George Ambangile. Niendelee kukumbusha Positive Vibes ndio sehemu ambayo sisi tuko hapa Mikocheni na tunapata vitu vizuri. Tuko tunakunywa juice hapa, lakini vitu vingine biriani zinatembea sana huko nyuma.
Ijumaa leo. Okay.
Kwa hiyo mtu anatakiwa ahakikishe kila kitu kinaenda vizuri kwa Ijumaa unapomaliza siku yako. Lakini vile vile PMBet promotion zinaendelea. Nilizungumza promotion ya Sport pale mwanzo nikakufahamisha kwamba pikipiki zinatoka kila wiki, lakini kuna promotion nyingine ambayo ni Royal Win na hii inatoa magari pamoja na pesa. Hivi sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna gari ipo ya mshindi iko njiani anapelekewa, Nissan X-Trail inaenda kwa mshindi ambaye ameamua kutumia pesa yake vizuri na akacheza kwa kupitia PMBet. Mchezo wote ule wa kasino unaocheza unaweza kufanya ukashinda Nissan X-Trail, Toyota Harrier au pesa taslim kutoka PMBet. Cheza kwa kutumia shilingi 500, kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Na utakavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo nafasi yako ya ushindi unavyoweza kujihakikishia. PM tufuate kwenye mitandao ya kijamii ukiandika PMTV TZ. George, mimi nadhani tuage sasa.
Naam. Asante sana.
Shukrani sana, tukutane tena wiki ijayo.